Saa zingine tuko na utovu wa nidhamu hata mahali pasipofaa. Ukiangalia jana pale, wale ambao walienda pale ni wale ambao walialikwa wahudhurie
Mkutano wenyewe.
mkutano huo. Na katika kuhudhuria mkutano kumaanisha kwamba umekubali kusikiza na kusikiliza yale ambayo yanasemwa pale. Huenda usikubaliane nayo, lakini ni vyema, ni nidhamu sawa kuhakikisha ya kwamba wakati uko hapo umepea yule ambaye anazungumza wakati wake wa kuzungumza na amalize.
Usikubaliane.
Ni aibu kubwa sana wakati rais ambaye ametutembelea, rais ametoka kwake amekuja kwetu ametutembelea, alafu tunaonyesha picha ambayo haifai. Ingelikuwa mimi ningezusha hata zaidi. Yes.
Umesema ilikuwa haki yake,
Ilikuwa haki kwa sababu asingejitokeza kuhakikisha kwamba amewanyamazisha, na hakutumia neno baya wala hakutumia maneno ambayo yanakosesha watu heshima. Alitumia maneno ambayo yako sahihi, akawaambia endapo hutaki kusikiliza yale ambayo yanaendelea hapa, tafadhali unaweza ondoka.
unaweza kuona.
Hilo ilikuwa ombi kwangu mimi, naona ilikuwa ombi, lakini Wakenya nasi pia tujifunze kuwa na nidhamu wakati kuna wageni. Sio wakati kuna wageni nyumbani ndio wakati tunaanza kuonyesha zile aibu zetu ndogo ndogo ambazo tumezizoea hapa kwetu.
Lakini wakati ambapo tunalizungumzia hili, wengi wanasema huu ni ukoloni, wanahisi sauti ya mkoloni ambayo ilizungumza hiyo jana, licha ya kuwa ni ukweli alichozungumza ni kweli, kulikuwa na utovu wa nidhamu, lakini wanahisi kidogo ni kama mkono wa ukoloni, sauti ya ukoloni ilikuwa inasikika pale. Wanauliza ingelikuwa tuseme ako Marekani kwa jumla ama kwa mfano ajipate pale, angezungumza na hao watu kwa hiyo sauti
Unajua, ni vyema tuambiane ukweli. Endapo tuseme ni Rais William Ruto ameenda Austria, ameenda Belgium, ameenda wapi, na amepata nafasi ya kuzungumza, ama Wakenya, baadhi ya watu ambao wanazungumza pale, na kuna watu wanapiga kelele. Wewe ni mgeni, wewe umepata fursa ya kuzungumza na watu, na sio kuzungumza tu, mnafanya uhusiano. Kwa vile sasa inamaanisha kwamba kuna watu ambao labda wamekuja hapo na lengo lao kuu ni kuharibu uhusiano wenu. Chukua fursa hiyo, na ni tabia ya mtu binafsi, sio ya nchi wala watu. Tusione kwamba hivyo ndivyo watu wa Ufaransa wanavyojibeba.
wanavyokuwa.
Hapana, ile ni tabia yake kibinafsi. Ile tunaita kwa Kiingereza personality. Endapo utapata mtu afanyi kitu ambacho hakifai, kwa nini usimwambie hata pale barabarani, okota ganda la ndizi ambalo umelitupa hapo?
Wacha tutoke kwa hilo tuingie katika sasa mkutano.
Asante.